Wakati naondoka kwanza mle mle ndani, baada ya kupata kuniombea, nikajikuta kama kuna kitu ambacho nilikuwa kizito kilikuwa mwilini mwangu, nikajiona nimepata wepesi. Akaniuliza, nikamwambia najiona kuna kitu kimenivuka mwilini mwangu,
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
nimepata uwepesi. Kaniambia sawa. Basi sasa utatakiwa wewe unakuja kila siku, umepewa siku ngapi kazini? Nikamwambia nimepewa siku 7. Akasema basi nitaomba wewe unahudhuria hapa badala ya kwenda Muhimbili. Nikamwambia asante. Kwa hiyo mimi siku inayofuata tena nikafika katika maombi. Nashukuru nilikuwa hata nilipoingia hapa kuna dada mmoja juzi aliniambia, "Hey mama, umekuwa kijana." Siku unafika hapa,
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi.
aliniambia siku unafika hapa ulikuwa umevaa masoksi umejifunika. Sasa tukawa tunashangaa mbona jua ni kali, mama ana masoksi amejifunika, na mwendo wangu ulikuwa kidogo kwa kweli kwa kusuasua, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nagombania mabasi ya daladala yale napigania.
Haleluya.
Kwa kweli napigania mpaka napata siti. Nashinda kabisa kwa kupata siti.
Unatokea wapi? Kitongoji gani?
Natokea Mbagala.
Oh. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Na nitazidi kumwombea Mungu, nitazidi kumwomba azidi kuniombea.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Acha nikwambie, uwezo wa Mungu ni mkuu.
Lakini pia kesho ndo siku yangu ya mwisho, inabidi nirudi kazini kwa sababu hata alinielekeza kwamba pamoja na hayo hata kazini pale kuna mtu amechangia. Sasa napata wasiwasi sana kwamba ninaporudi.
Haya, wewe nenda, tutakupatia karatasi. Piga makofi. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa sababu Bwana ni yeye yule yule. Na hata pale ukipiga simu tu tunapiga, sema amen. Na kituo kile tunasambaza, sema amen. Aliyekuguza yote, nyosha mkono. Ona mkono ndio piga. Ehe. Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Hakuna chochote kitakachokuwa. Sema amen. Hebu chukua sadaka yako kwanza. Chukua sadaka. Sadaka. Sadaka.